Namshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili ya leo.
I thank God for this Sunday.
Naamini kuna kitu kizuri ambacho Mungu anataka kuifanya.
I believe there's a great thing that God wants to do.
Kichwa chetu cha somo
Our title today
kinasema natafuta mtu.
is I am seeking a person.
Biblia haisemi natafuta watu.
The Bible does not say I am seeking people.
Ukianza kuangalia kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya,
You search from the Old to the New Testament,
Mungu alikuwa anamtafuta mtu,
God was seeking a person.
hakuwa anatafuta watu.
He was not seeking people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Hata ilipomlazimu awatoe wana wa Israeli kutoka kwenye mikono ya Farao,
Even when he had to free the Israelites from Pharaoh,
ilimlazimu Mungu amtafute Musa, maana yake ni mtu mmoja.
God had to seek Moses. That means one person.
Na katika hii series yetu ninajua kabisa Mungu anakutafuta wewe.
And in this series, I know God is seeking you.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
We kwa ajili ya familia yako, we kwa ajili ya ukoo wako, we kwa ajili ya mkoa wako.
For your family, your generation, and for your region.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Tusome kitabu cha Ezekiel
Read the book of Ezekiel
22 mstari wa 30.
22, verse 30. Ezekiel 22, 30.
Nami nikatafuta mtu mwingoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Biblia inasema nami nitamtafuta mtu miongoni mwao.
The Bible says, I looked for someone among them.
Maana yake walikuwa ni watu wengi, lakini Mungu akachagua, anamtaka mtu
That means there were many people. But God decided to pick one person
atakayesimama eneo ambalo limebomoka.
who would stand in the gap.
Na siku zote Mungu anatafuta mtu mwenye maarifa.
And God always seeks a person with knowledge.
Sio mtu wa kawaida, mtu mwenye maarifa.
Not an ordinary person, a person with knowledge.
Ndio maana kuna kipindi ambacho Mungu huwa anakutrain ili uweze kupata hayo maarifa.
That's why there's a time when God trains you to be able to gain the necessary knowledge.
Mungu alimtrain Musa
God trained Moses
akiwa chini ya Farao.
when he was under Pharaoh.
Akaja akamtrain pia akiwa kwa Yethro
And he also trained him when he was under Jethro.
ili aweze kupata maarifa.
So he would gain knowledge.
Na hata mimi ninakutrain ili uweze kupata maarifa.
And even I am training you so you can gain knowledge.
Na hayo maarifa ndiyo Mungu atakayoyatumia.
And that knowledge is what God will use.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kuna watu wengi wanaomba sana.
There are many people who pray a lot.
Na mara nyingi tumekuwa tukifikiria hao watu ni wa kiroho sana.
And many times we think those people are very spiritual.
Lakini nenda ukasikilize maombi yao, utagundua kwamba hayo maombi yao hayana maarifa.
But go and listen to their prayers. You'll realize their prayers lack knowledge.
Kuna kipindi nikiwa chuo mwaka wa pili,
There was a time when I was my second year of university, I was called to a church to teach.
niliitwa kanisa moja nikafundishe. Nikaenda kwenye hilo kanisa.
I went to that church.
Wakati niko kwa mchungaji,
When I was in the past with the pastor,
kuna prayer team ilikuwepo sehemu fulani.
there was a prayer team, team ya maombi, right next to the pastor's office.
Baada ya chumba cha mchungaji, kuna mtu akasimama
And someone stood.
akawa anaelezea kwamba mtumishi wa Mungu atakapoenda kuomba
He was explaining when the man of God goes to pray
na yale mapepo yakitoka,
and when the demons manifest,
tuyachukue hayo mapepo
let us take those demons
tuyachinje kabisa.
and slaughter them.
Huyo alikuwa ni kiongozi wa maombi
That was the head of prayer
wa hilo kundi.
of that team.
Nikajiuliza, kama kiongozi wa maombi wa hilo kundi ndio yuko hivi,
And I asked myself, if the head of the prayer team is like this,
au waumini watakuwaje?
what about the congregation?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa Mungu anatafuta watu ambao wana maarifa.
God is seeking people with knowledge.
Na sehemu yoyote usipokuwa na maarifa
And wherever you are, if you lack knowledge
katika ulimwengu wa kiroho, huwa unaweka giza.
in the spiritual realm, you are covered by darkness and you place darkness.
Biblia inasema kwa kitabu cha Ayubu
The Bible says in the book of Job,
38:1-2.
Job 38, verse 1 to 2.
Ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Mungu anasema ndipo Bwana akamjibu katika upepo wa kisulisuli na kusema, ni nani huyu atiaye mashauri giza kwa maneno yasiyo na maarifa? Kwa sehemu yoyote usipokuwa na maarifa nayo, huwa unapaka giza kwenye hilo eneo.
Wherever you are, if you lack knowledge, you obscure that area.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo nikupe mfano mzuri.
Let me give you a good example.
Kwa mfano, mtu unaumwa kichwa,
For example, if you have a headache,
kwa sababu hauna maarifa ya kwa nini kichwa kinakuuma, itakulazimu uende hospitali.
because you lack knowledge as to why you have a headache, you will have to go to a hospital.
Ukikutana na dokta, kwa sababu ana maarifa
When you meet a doctor, because he has knowledge
ya kitu ambacho kitakusumbua, anakupa dawa unapona.
regarding, he will give you medication and you get better.
Kwa sehemu yoyote ambayo hauna maarifa, hela huwaga zinakutoka.
Wherever you lack knowledge, money will come out of you.
Sehemu yoyote ambayo hauna maarifa, hela huwa zinakutoka.
Wherever you lack knowledge, you will be forced to spend money.
Ukiitwa mahakamani
If you're called in a court
kwa sababu haujui sheria,
because you do not know the law,
itakulazimu mtafute advocate.
you'll be forced to seek an advocate.
Na ukimtafuta advocate lazima akucharge, si ndio?
And when you seek an advocate, they must charge you, lazima umlipe.
Ataenda mahakamani na kesi utashinda.
They will go to court and you will win your case.
Sehemu yoyote ambayo hauna maarifa, hela huwa zinatoka.
In any area where you lack knowledge, you will be forced to spend money.
Na siku zote nimewaambia watu kitu kimoja.
And I tell people all the time,
Katika maisha haya ni lazima utafute marafiki watatu.
in this life, you must seek three friends.
Mtu wa kwanza ni daktari,
First person is a doctor,
kwa sababu ukipitia tu changamoto ya afya
because whenever you go a health challenge,
yuko tayari kwa ajili ya kukusaidia.
they will be ready to help you.
Mtu wa pili ni mwanasheria,
Second person is a lawyer or an advocate.
advocate. Na mtu wa tatu aidha ni mtumishi au ni mganga.
And the third person could be a minister or a witch doctor.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu unaweza ukaenda hospitali ukaambiwa ugonjwa hauna.
Praise the name of the Lord. Because you could go to the hospital and you'll be told you're not sick.
Lazima utafute mtu anayejua mambo ya kiroho.
You must seek someone who has spiritual knowledge.
Na mtu anayejua mambo ya kiroho ni aidha ni mtumishi au
And that is either a man of God or a witch doctor.
mganga. Ukiwakosa hao marafiki watatu,
If you lack those three friends,
kuna rafiki mmoja wa nne ni lazima uwe naye.
there's one fourth friend you must have
Kama huwezi kuwapata hao marafiki watatu,
if you cannot get the other three.
huyo mtu ni lazima awe na connection.
There must be a person with connections.
Kuna watu wako hapa wana connection kubwa sana.
There are people here with so many connections.
Yuko kanisani lakini kumwambia baba, samahani, kuna mganga,
They're in church, but if you tell them, sorry, there's a witch doctor,
ataingiza kwenye simu yake mganga.
they will enter in their phone book, witch doctor, and they will drop down a list of many witch doctors.
Wanakuja waganga. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Muulize mwenzako, unao hao marafiki watatu?
Ask your neighbor, do you have those three friends?
Kama huna basi inabidi utafute wewe wanne sasa.
If you don't have them, then seek the fourth friend.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nilikuwa naenda Zimbabwe
I was going to Zimbabwe
kwa mtumishi mmoja wa Mungu.
to meet a man of God.
Nimetoka airport nikawa nimebook BNB.
I left the airport and I booked a B&B.
So nimetoka pale airport nikaingia kwenye hiyo taxi.
So from the airport, I took a taxi.
Yule mtu akaniuliza kitu kimoja, akaniuliza unafahamu hiyo BNB ilipo?
And the person asked me, do you know where the B&B is?
Nikamwambia siifahamu.
And I said I had no idea.
Akaniambia kuna mwendo sana.
And he said, it's quite a distance.
Nikaingia kwenye ile taxi, tukazunguka tukazunguka
I entered the taxi and we went around a very long way
nusu saa nzima.
for a whole 30 minutes.
Alafu baadaye tukafika kwenye BNB.
And then we arrived at the B&B.
Nikamuuliza ni shilingi ngapi, akaniambia ni 90,000.
And I asked the price, and he said it was 90,000.
Nikamlipa ile hela.
And I paid him the money.
Baada ya kumalizana kwenda kwa huyo mtumishi, nikarudi, nataka kurudi airport.
After meeting the man of God, and I returned, and I wanted to return to the airport.
Nikamfuata dereva taxi mmoja, nikamwambia nataka kwenda airport.
I went to one taxi driver and requested to go to the airport.
Nikamuuliza ni shilingi ngapi?
And I asked for the price.
Akaniambia ni shilingi 5,000.
And he said it's 5,000.
Na kwenda airport ilikuwa kama dakika 3 au 4.
And to go to the airport was about 3 or 4 minutes.
Yule jamaa alinizungusha nusu saa nzima.
That gentleman took me around for 30 minutes.
Kwa nini alinizungusha nusu saa nzima? Kwa sababu nilikuwa sina ufahamu.
Why did he do that? Because I did not have knowledge.
Kwa sehemu ambapo huna ufahamu, hela zinafanyaje?
So wherever you lack knowledge, you will be forced to spend.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nilishangaa sana.
I was shocked.
Nikatamani kumlaani yule mtu.
I wanted to curse that person.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Nataka tujifunze kwa habari ya Sauli.
I want us to learn about Saul.
Tunajua Sauli alikuwa ni mfalme wa kwanza wa Israeli.
We know Saul was the first king of Israel.
Kabla ya yeye hakukuwa na wafalme wengine.
Before him, there were no other kings.
Alikuwa yeye ni wa kwanza
He was the first
wa Israeli.
for Israel.
Nisomee kitabu cha Samueli wa kwanza mstari wa 9 mpaka mstari wa 9 mlango mstari wa Samueli wa kwanza 9:16 mpaka 17.
First Samuel chapter 9, 16 to 17.
Kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benjamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mkono wa Wafilisti. Maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu ya kilio chao nimewafikiria. Mstari wa 17. Hata Samueli alipomuona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekuambia habari zake, huyu ndiye atakayemiliki watu wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Tunamuona kwa habari ya Sauli akipakwa mafuta na kuwa mfalme wa kwanza wa Israeli.
We see regarding Saul, as he is anointed and becomes the first king of Israel.
Na tunajua kama ni mfalme amepakwa mafuta,
And we know if a king is anointed,
tunajua uzao wake
we know his offspring
nao utarithi huo ufalme.
will inherit the kingdom.
Tunaona mfalme wa kwanza
We see the first king
aliyeitwa alikuwa ni Sauli.
who was called was Saul.
Lakini Sauli alikuwa na watoto.
But Saul had children.
Na hao watoto
And these children
Kuna mtoto wa kwanza anaitwa Jonathan.
First child was Jonathan.
Mtoto wa pili anaitwa Abinadabu.
The second child was Abinadab.
Mtoto wa tatu anaitwa Malkishua.
The third child was Malchishua.
Kulikuwa kuna mwingine anaitwa Merabu
And another one was called Merab.
na mwingine anaitwa Mikali.
And another one was called Michal.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa Sauli alivyoitwa kuwa mfalme,
When Saul was called to be king,
lazima yule mtoto wake wa kwanza ambaye ni nani
his first child was Jonathan.
aweze kurithi ule ufalme.
Must have inherited the kingdom.
Lakini pia kwa Jonathan
But also with Jonathan,
alikuwa na mtoto, na huyo mtoto anaitwa Mefi, anaitwa nani? Mephibosheth.
Jonathan also had a child, and his name was Mephibosheth.
Sijui kama nimeandika sawa sawa.
Mephibosheth.
Kwa hiyo Sauli alikuwa na mtoto anaitwa Jonathan.
So Saul had a child called Jonathan.
Baada ya Jonathan, Jonathan alikuwa na mtoto mwingine alikuwa anaitwa Mephibosheth.
Jonathan had a child. His name was Mephibosheth.
Na Mephibosheth naye alikuwa na mtoto
And his son also had a son.
alikuwa anaitwa Mika.
And his name was Michal.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ilitakiwa Sauli akisha kufa,
Praise Lord Jesus. So right after Saul's death,
mtu atakayerithi awe ni nani?
the person who was supposed to inherit the kingdom was his son Jonathan.
Jonathan. Na Jonathan akisha kufa, mtu atakayerithi awe ni Mephibosheth.
And after Jonathan's death, the one that was supposed to inherit was his son.
Na Mephibosheth akisha kufa, mtu atakayerithi awe ni nani?
And when Mephibosheth died, the one to inherit was supposed to be Micah.
Kama huyu akafa, atakayerithi alikuwa ni Abinadabu. Kwa hiyo ilikuwa kuna hierarchy. Bwana Yesu asifiwe.
So there was a hierarchy.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus. Hierarchy ni utaratibu.
Kwa hiyo sasa Sauli alipopakwa mafuta,
So when Saul was anointed,
nisikilize kitu kimoja.
listen to me.
Siku ile ambayo nimekupaka mafuta,
The day that I anointed you
ndo shetani alikuwa na shauku na wewe
was the day when the devil was very eager concerning you
kuliko muda mwingine wote.
over all other people.
Kipindi ambacho Sauli alipakwa mafuta,
The time when Saul was anointed
ndipo shetani alikuwa na shauku naye sana.
is when the devil was very eager concerning him.
Kwa hiyo shetani akapanga mipango yake
So the devil schemed his plans
kwamba lazima auondoe ukuu kwenye familia ya Sauli.
that he would remove all greatness from Saul's family.
Tunaenda pamoja eh?
Are we together?
Maana shetani ameshajua kuna hiyo hierarchy.
Now, since the devil knew about the hierarchy, and if God followed the hierarchy,
Na kama Mungu anafuata hiyo hierarchy, lazima adili na Jonathan, lazima adili na Mephibosheth,
he had to deal with Jonathan and his son and Micah as well.
lazima adili na Mika. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa nini kilichowapata?
Now, what happened to them?
Now listen to me.
Nisikilize.
Ni muhimu sana
It is important
kuombea watoto wako.
to pray for your children.
Ni muhimu sana.
It is very important.
Na usiombee watoto wako jumla jumla.
And do not pray for your children generally.
Muombee mtoto wako kutokana na kitu ambacho Mungu akiweka ndani yako.
Pray for your children according to what God has placed in you.
Ile picha ambayo unaiona mtoto wako ataifuata, ndio unatakiwa kumuombea hiyo picha.
The picture that you see your child will follow is what you must pray for.
Kuna watu wengine
There are people,
wakishasikia kwamba tunahitaji kuombea watoto, wanachukua watoto wao wote wanaweka pamoja kwenye bahasha, kaweka sadaka, kapeleka.
they hear we want to pray for children, they generalize all their children in one envelope with one offering.
Ni vizuri kuombea watoto mmoja mmoja.
It's important to pray for each child one after the other.
Namna ambavyo una perceive ndani yako.
How you perceive within you.
Kama mtoto ni daktari, ukawa na maombi maalum kwa ajili ya udaktari.
If this child is a doctor, you must have specific prayers for his doctor.
Na siku zote watoto wengi ambao wana destiny kubwa, vita yao huwa inakuwa kubwa sana.
And many children with great destinies, their battles are also just as great.
Mara nyingi sana ambao kila mtoto mwenye destiny kubwa, vita yake inakuwa kubwa isivyokuwa kawaida.
Many times a child with a great destiny faces such a great battle.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
We pata picha,
Imagine
unakuwa na mtoto kama Tundu Lissu.
you have a child like Tundu Lissu.
Mahakamani anaenda bila shaka yote.
He goes to court without worry.
Anaenda, anashinda, anatoka, anaenda, anashinda, anatoka.
Keeps winning every case in court.
Huo unakuwa ni sehemu ya wito wake.
And that becomes his calling.
Kama hujaweza kupambana vizuri kwenye maombi, hata kuja kufika mwishoni.
If you're unable to battle properly in prayer to the end.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Sasa nataka kufundisha kuhusiana na Sauli, kitu ambacho shetani aliamua kukifanya.
I want to teach about Saul, what the devil decided to do.
Kitu cha kwanza ambacho kilitokea
The first thing that happened
wakiwa vitani,
when they were in battle,
Sauli akiwa vitani,
as Saul was in battle,
kuna kitu kinatokea.
something happened.
Sauli anauawa.
Saul was killed.
Sauli anauawa.
Saul was killed.
Lakini sio tu yeye kuuawa, na Jonathan
But not just him, but also Jonathan was also killed.
anauawa. Kwa sababu shetani alikuwa anajua kama Sauli akiwa mfalme, kitu atakachokifanya atakuja kurithi Jonathan.
Because the devil knew if Saul was a king, Jonathan would inherit the kingdom.
Kwa kitu kikubwa alichokuwa ameamua kukifanya, aliamua kumuondoa Sauli, akaamua kumuondoa na Jonathan ndani ya siku.
So what he did, he decided to eliminate both Saul and Jonathan in one day.
Na kipindi ambacho Sauli kauawa, kipindi ambacho Jonathan ameuawa, msichana wa kazi alikuwa anamlea Mefiboshethi
And at the time when Saul was killed, when Jonathan was killed, the maid that was taking care of Mephibosheth,
akaona ni kuna vita kubwa sana ambapo Sauli kauawa na Jonathan kauawa, akaamua kukimbia.
so there was a great battle. She decided to flee.
Nisomee Samueli wa pili 4:4.
Second 2 Samuel chapter 4, verse 4.
Kitabu cha Samueli wa pili mlango wa pili mstari wa 4. Naye Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa na kilema cha miguu, alikuwa amepata miaka 5. Habari za Sauli na Yonathani zilipofika Yezreeli, na yaya wake akamchukua akakimbia. Ikawa alipokimbia kwa haraka, huyo mtoto akaanguka akawa kilema, na jina lake aliitwa Mefiboshethi.
Rudia tena huo mstari.
Naye Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa na kilema cha miguu, alikuwa amepata miaka 5. Habari za Sauli na Yonathani zilipofika Yezreeli, na yaya wake akamchukua akakimbia. Ikawa alipokimbia kwa haraka, huyo mtoto akaanguka akawa kilema, na jina lake aliitwa Mefiboshethi.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo utaona Sauli kafa, Yonathani kafa, dada wa kazi wakati akikimbia na mtoto
Now Saul was dead. Jonathan died. The maid, as she was running with the child,
akajikwaa,
she tripped,
na ghafla yule mtoto akaanguka, na yule mtoto akawa kilema.
and the child fell, and the child became disabled.
Hebu jiulize, hivi vitu vyote
Ask yourself, all this
vimetokea ndani ya wakati mmoja.
happened all at once.
Kwa hiyo ukiangalia utagundua kwamba shetani alikuwa anazuia ukuu wao.
So you will notice that the devil was hindering their greatness.
Alichokifanya, kamuondoa Sauli, kamuondoa Yonathani.
He eliminated Saul and Jonathan.
Alafu dada wa kazi wakati akikimbia akamwangusha mtoto.
And when the maid was fleeing,
Swali la kujiuliza, mbona yule dada hakuumia?
she dropped the child. Ask yourself, why didn't the maid get hurt?
Rudia tena huo mstari.
Read that verse again.
Naye Yonathani mwana wa Sauli alikuwa na mwana aliyekuwa kilema cha miguu, alikuwa amepata miaka 5. Habari za Sauli na Yonathani zilipofika Yezreeli, na yaya wake akamchukua akakimbia. Ikawa alipokimbia kwa haraka, huyo mtoto akaanguka akawa kilema, na jina lake aliitwa Mefiboshethi.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Utaona huyo dada wa kazi hajajeruhiwa kokote,
You'll notice that that maid was not injured at all.
lakini Mefiboshethi amejeruhiwa miguu yake yote miwili.
But Mephibosheth, both his feet were injured.
Lazima kuna mkono wa shetani ulikuwepo hapo.
The devil's hand was definitely involved.
Haiwezekani kabisa.
It is impossible.
Sauli kauawa, Yonathani kauawa, mtoto wakati anakimbia, dada wa kazi wakati anakimbia kamwangusha mtoto, mtoto kavunjika miguu yote miwili.
Saul and Jonathan were killed. The child was dropped, and both his feet were injured.
Lazima kuna janja ya shetani.
There must have been a scheme of the devil here.
Sasa swali la kujiuliza,
Now, one thing to ask yourself,
kwa nini dada wa kazi
why was the maid,
alipokuwa anakimbia,
as she was running,
kwa nini yeye hakujeruhika ila mtoto akajeruhika?
why was she not the injured one? Why was it the child that was injured?
Lazima kulikuwa kuna sababu.
There must have been a reason.
Lazima kulikuwa kuna sababu.
There must have been a reason.
Siku zote shetani hafanyi kitu chochote kama hana sababu nayo.
The devil does not do anything unless he has no specific reason.
Lazima alikuwa na sababu.
The devil had a specific reason.
Ndio maana yule dada hakujeruhika, ila mtoto alijeruhika.
That's why the maid was not injured, but the child was injured.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Wakati Jonathan anamzaa Mephibosheth,
While Jonathan was birthing Mephibosheth,
alimpa jina,
he gave him a name.
akamwita Mephibosheth. Hili jina nimelikosea.
He named him Mephibosheth.
Mephibosheth. Maana yake ni nini ya hilo jina?
What's the meaning of the name?
Maana yake ni mouth of shame. Ndio maana halisi ya hilo jina, mouth of shame, mdomo wa aibu.
It means mouth of shame, mdomo wa aibu.
Kwa dada wa kazi alipomshika Mephibosheth akawa anakimbia naye,
So the maid, when she held the child to run with him,
kuna kitu shetani alikiangalia akasema, aha, kumbe Mephibosheth maana yake ni mdomo wa aibu, nitavunja miguu yake yote miwili, na huyu mtu hata kuja kuwahi kupambana vita.
there's something the devil looked at, and he said, this child's name means mouth of shame. I will break both his feet, and this child will never get a chance to go fight battle.
Kwa kitu ambacho nitakifanya, nitamvunja miguu.
So what I will do, I will break his feet.
Alipokuwa akikimbia, ghafla akajikwaa,
As she was running, suddenly she tripped.
akamchukua mtoto wake kumwangalia, miguu yote miwili imevunjika.
And as she noticed, when she picked up the child, both feet were broken.
Nisikilize,
Listen,
hakuna mfalme ambaye alikuwa hana miguu,
there was no king that had no feet or legs.
kwa sababu popote alipokuwa mfalme alikuwa anatakiwa kupambana vita.
Wherever there was a king, he was supposed to be able to fight battle.
Utawezaje kupambana vita wakati miguu yako imevunjika?
How can you fight battle if your feet were broken?
Kwa hiyo alipojua kwamba yule mtoto amefikisha miaka 5,
When she discovered that the child had turned 5,
na wakati huo huo Sauli kafa, Jonathan kafa, na dada wa kazi anakimbia na Mephibosheth, akamvunja miguu yake.
and when Saul and Jonathan were both dead, he broke the feet of the child when the maid was fleeing with him.
Shetani akawa kamaliza kitu anachotakiwa kukifanya.
And the devil had completed his plan or his mission.
Ndani ya siku moja
Then one day,
kafanya vitu vitatu.
he had done 3 things.
Na Mungu ni mwema sana.
And God is very good.
Wakati Sauli kashindwa kutii,
When Saul failed to be obedient,
akajua kitu shetani alichokifanya, akaamua kuhamisha ufalme.
and he knew what the devil had done, he decided to transfer the kingdom.
Ufalme ukaenda kwa David.
And the kingdom went to David.
Kwa mambo yote aliyokuwa amefanya shetani
So everything the devil had done
yakawa hayana maana.
was pointless.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa hiyo shetani akimwangalia Mephibosheth anajua kabisa, aha,
So when the devil looked
haiwezekani mfalme yoyote akaenda kupigana vita kama hana miguu.
at Mephibosheth and knew it's impossible for a king to fight battle.
Kwa as long as nimeshika miguu yake,
So as long as I've held his feet,
nimeshamaliza kazi.
I have finished my mission.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Ndio maana ni muhimu sana
That's why it's very important
kuweza kujua namna kuwapa watoto majina.
to be able to observe the names that we give to children.
Jina ni identity ya mtoto.
A name is a child's identity.
Kuna watu wanaita mtoto wake anamuita Yakobo. Unajua maana ya Yakobo?
There are people who name their children Jacob. Do you know the meaning of Jacob?
Eh? Yakobo maana yake nini?
What does Jacob mean?
Eh? Nani? Tapeli.
Jacob means a con man.
Kwa hiyo mtu anasema hili jina ni la kibibilia, nitamuita mtoto wangu Yakobo.
And you say, this is a biblical name, I'll name my child Jacob.
Anaingia na kuwa mhasibu,
Becomes an accountant and he steals.
analamba hela. Akiingia akiwa mwazini au kwenye kanisa fulani analamba hela.
When he's a church treasurer, he steals money.
Kumbe jina.
Turns out it's behind the name.
Siku zote hata kama jina liko kwenye Biblia, jaribu kujua jina lina maana gani.
Even if a name is in the Bible, seek to find out the meaning of the name.
Kuna kesi moja nililetewa
There was one case that was brought to me last month.
mwezi uliopita. Kuna jamaa mmoja
There was a certain gentleman.
alikuwa anagombea ubunge
He wanted to be a member of the parliament.
na akafanikiwa kushinda
And he succeeded
huo ubunge wake.
in getting that position.
Na jina lilivyoenda kule kwa kamati kuu,
And when the name went to the main committee,
hawakulirudisha lile jina,
they did not return the name.
akakatwa.
And he was eliminated.
Kwa hiyo jina la mtu wa pili ndo likarudishwa.
So it's the second person's name that was brought back.
Ilimsumbua sana,
It bothered him
kwa sababu naye kaokoka,
because he's also born again.
alikuwa anajua kabisa nafasi ile ya ubunge ni ya kwake.
He knew that position was his.
So akaja
So he came and explained to me.
akanielezea, akaniambia kabisa, nilikuwa nikiona maono, niko pale bungeni
And he said, I saw visions that I'm in the parliament
napiga makofi pa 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 pa. Sasa mbona majibu yametoka sijioni?
buying the table. And then I don't see my name.
So nikaingia kumwombea.
So I prayed for him.
Siku moja
One day,
Roho Mtakatifu akazungumza na mimi, akaniambia jina lake ni nani?
the Holy Spirit spoke to me and asked me, what is his name?
Nikamtumia message.
And I sent him a message
Nikaambia jina lako ni nani?
and asked him, what is your name?
Akanitajia jina lake.
And he told me his name.
Mungu anisaidie kwa sababu nikimtaja hapa.
May God help me, because if I mention him here,
Akanitajia jina lake.
mentioned his name.
Sasa nikajiuliza hili jina lina maana gani?
And I asked myself, what does this name mean?
Nikasipati jibu.
And I will not get answers.
Siku moja akaja,
One day he came.
nikamuuliza kitu kimoja, nikamuuliza
I asked him,
hilo jina lako ni jina ambalo umebatizwa nalo ama ni nini?
your name, were you baptized with that name?
Akaniambia hapana, jina ambalo nilibatizwa nalo linaitwa Melili.
He said the name I was baptized with
Melili.
was Merlin.
Lakini hili jina jingine ni jina ambalo nimekuwa nalo.
But this other name is a name that I have grown being called.
Ni jina ambalo nalitumia kwenye vyeti vyangu vyote.
Is a name that's in all my certificates.
Nikamwambia nahisi jina lako la Melili litakuwa lina shida.
And I said, I think the name of Merlin has a challenge.
Ndio jina ambalo umeandikwa mbinguni.
It's the name that is written in heaven.
Sio ila kwako.
Not this one.
Nikamwambia subiri tuombe.
And I said, let's pray.
Wakati tunaomba,
As we were praying,
nguvu za giza zikapanda. Zikasema kitu kimoja.
the powers of darkness manifested.
Zikasema mama yake na huyu
They said, this boy's mother,
wakati yuko Moshi,
when she was in Moshi,
kuna Waingereza walikuja
there were some British people that came,
na akafanikiwa kapata mimba.
and she got pregnant.
Baada ya kupata hiyo mimba, yule Mwingereza akaondoka.
After getting pregnant, the British man left.
Alimtafuta lakini hakupatikanika.
She sought him out but could not find him.
Ndo baada ya huyo mtoto kuzaliwa akamuita jina Melili.
After the child being born, she named him Merlin,
Maana yake sijabahatika.
which means I am not lucky.
Nikaziondoa zile nguvu za giza,
And I eliminated the powers of darkness.
akarudi katika akili yake.
And he came back to his senses.
Nikamwambia ndugu, Melili limekuponza.
And I told him, the name Merlin is your problem.
Nafikiri wakati mwingine utaenda kuwa mbunge, lakini kwa sasa
I think another time you'll be a member of parliament, but for now,
Melili limekuponza.
the name Merlin has become your problem.
Kwa nikajua kabisa kuna uwezekano, kuna nguvu za giza huwa zinajua kwamba huyu ataenda kuwa mbunge.
So I knew there are powers of darkness that know that this person will be a great person or a member of parliament.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Wanaamua kumpa hilo jina la Melili.
They decide to give him the name Merlin.
Na ndio maana hata Mephibosheth, nafikiri Jonathan
And that's why Mephibosheth, and I think Jonathan,
alikuwa labda hajui
was unaware
kwamba ni mouse of shame.
that it meant mouth of shame, mdomo wa aibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kwa ni muhimu sana kujua majina ambayo tunawapa watoto zetu.
It's important to be keen about the names we give to our children.
Kuna siku moja
There was a day
mama mmoja kamleta mtoto.
a certain woman brought a child,
Nikamuuliza huyu mtoto anaitwa nani?
and I asked her the name of the child.
Akaniambia anaitwa Alejandro.
And said the name of the child is Alejandro.
Manake ni jina aliloliona kwenye tamthilia.
It's the name she saw in a soap opera, and she loved the name
Akalipenda. Akaamua kumbatiza mtoto wake hilo jina.
and decided to baptize the name of the child.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Sasa kuitwa tu Mephibosheth
To be called Mephibosheth was not enough.
hakutoshi. Shetani akaamua kufanya kitu kingine tena.
The devil decided to do something else.
Kipindi ambacho Daudi
The time when David
ameingia kwenye kiti cha ufalme,
had entered the seat of being a king,
na Daudi alikuwa na rafiki yake mkubwa sana wa Jonathan,
and he had a friend, a great friend of Jonathan.
akawa na swali anajiuliza,
And there was a question he was asking himself.
mbona kwenye kizazi cha kina Sauli sijamuona mtu?
How come I haven't seen anyone from Saul's genealogy?
Akaamua kuwaita wafanyakazi wake, akawauliza.
He decided to call his servants and ask them.
Soma kitabu cha Samuel wa pili 9:1-4.
2 Samuel chapter 9, verse 1 to 4. 2 Samuel chapter 9, verse 1 to 4.
Kitabu cha Samueli wa pili sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi akamwita aende kwa Daudi.
Na mfalme akamuuliza, wewe ndiye Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha miguu. Mfalme akamwambia, yu wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Nitakusomea mstari wa 3, anasema mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yoyote nyumbani kwa Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Mfalme anauliza
The king asked.
kwa sababu akilini mwake hajui huyo mtu.
In his mind, he did not know that person.
Mfalme akasema, je, hakuna mtu hata sasa mtu yoyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Jonathan anaye mwana hata sasa aliye kilema cha mguu.
Ziba said, there's a son of Jonathan, he's lame in both feet.
Listen to me.
Nisikilize.
Baada ya Sauli kufa,
After Saul's death,
akamwacha mfanyakazi wake mmoja
he left a servant.
anaitwa Siba.
His name was Ziba.
Siba ndo akawa amekaa kwenye lile hekalu.
Ziba was in the mansion, or
Vitu vyote vinavyopatikanika pale Siba anakula.
whatever was found from there, Ziba was eat.
Kwa Mephibosheth amekimbia, lakini Siba amekaa kwenye ile palace.
So Mephibosheth had gone away, but Ziba was in the palace eating the fruit
Anakula matunda ya mtu ambaye alikuwa hamjui,
of the person he did not know,
kwa sababu tu alikuwa ni mfanyakazi.
because he was a servant.
Mara nyingi mtu akifariki,
Many times if a person dies,
wanainuka baba wadogo, wanainuka mashangazi
uncles and aunts will come up
ambao wanakaa kwenye ile nafasi, wanakula vitu ambavyo walitakiwa kula watoto.
and they will sit in that position. They will enjoy things that were supposed to be enjoyed by the children.
Hao ndo tunawaita kina Siba.
And we call those people like Ziba.
Hajui Mephibosheth alipo,
He did not know where Mephibosheth was,
wala hana mpango naye, lakini yeye anakula vitu ambavyo vilikuwepo kwa Sauli.
and he had no intentions of seeking him. But he was enjoying the fruits of Saul's palace.
Wakina Siba, kama mko hapa, ninawaamuru kwa jina la Yesu muache.
If people like Ziba are here, I command you in the name of Jesus to stop.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Yes. Kwa Siba akajibu.
So Ziba responded.
Ona kitu anachokisema, anasema hivi. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Jonathan anaye mwana hata sasa aliye kilema cha mguu. Siba anaongelea kwa habari ya kilema cha mguu, hamuongelei Jonathan, hamuongelei Mephibosheth.
Ziba's focus was Mephibosheth being lame in both feet, not himself.
Anaongelea kilema cha mguu. Kuna watu wako hapa
There are people here.
huwa wanajaribu kumuongelea mtu katika mazingira yake, hawataji jina lake.
They try to describe a person's circumstances. They don't mention the name.
Kuna siku moja niko ofisini,
I was in my office one day.
nilikuwa na shida na mtu mmoja.
I had a need with someone.
Nikawa namuuliza ndugu yangu mmoja, nikamuuliza huyu mtu ni nani?
And I asked one of my fellows or relatives, who is this person?
Akanijibu, yaani humjui huyu mtu?
They said, you don't know this person.
Mbona anakuwaga na nywele nyekundu?
Usually this person has red hair.
Bado simkumbuki huyo. Dada mmoja hivi ana komwe.
And they said, this one lady who has a protruding forehead.
Bado nikasifahamu kusema dada mmoja hivi huwaga anakuwa na nguo zinambana, zinambana.
And he also described the condition of her skin, but did not mention her name.
Hataji jina. Kwa kaambia listen to me, kwamba kuna mtu mmoja mwenye kilema cha miguu.
He said there was one person who is lame.
Jonathan anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu.
Jonathan has a son who is lame in both feet.
Kwa kuna watu ambao mimi naitwa Sunbella, lakini watu wasema kuna mtu bonge bonge hivi humjui.
There are people who, my name is Sunbella, but they will describe my body structure.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Tujifunze kutokuwa kama Siba.
May we learn not to be like Ziba.
Mstari wa 5, Biblia inasema mfalme akamwambia, yupo wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama yuko katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodibar. Basi mfalme akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodibar. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa hiyo Mephibosheth
So Mephibosheth,
alipovunjika miguu, yule dada wa kazi akamchukua akampeleka kwenye nchi inaitwa Lodibar.
when his legs were broken, the servant took him to a country or a nation called Lodebar.
Swali la kujiuliza,
A question to ask yourself,
hiyo Lodibar ilikuwa inamaanisha nini?
what was the meaning of Lodebar?
Andika, Lodibar maana yake ni
Right, Lodebar means
pasipokuwa na malisho,
without any pasture.
maana yake kuna njaa kali.
That means there is great famine.
Namba 2,
Number two,
watu waliosahaulika.
people who are forgotten.
Namba 3, watu ambao ni wanyonge na maskini.
Number three, people who are weak and poor.
Namba 4, watu wasio na future.
Number four, people who lack a future.
Ndio maana ya mji Lodibar.
That's the meaning.
Unaweza ukagoogle kwa wakati wako.
That is the meaning of Lodebar. You can Google at your own time.
Kwa hiyo sio tu amevunjika miguu Mephibosheth, lakini Mephibosheth ameenda kwenye mji huo, mji unaitwa Lodibar.
So it's not just his feet that were broken, but he also went to Lodebar.
Sio tu amevikwa hiyo aibu,
He was not only
lakini amepelekwa kwenye mji ambao huo mji hakuna mtu aliye na future
covered with shame, but he was taken to a place where no one has a future.
ambaye anaishi humo. Huo mji ni watu ambao wana njaa kali.
It's a place that's full of famine.
Sio tu amevunjika miguu, lakini kapelekwa mpaka kwenye huo mji.
So he was not only lame with both feet, but he was taken to that place, that land.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kuna watu wako hapa
There are people here.
wana hilo vazi la aibu,
They are covered with shame. They have the garment of shame.
na hiyo aibu imewapeleka mpaka kwenye mji unaitwa Lodibar,
And that shame has taken them to the city of Lodebar,
kwenye mji ambao unajua kabisa sina future.
to the land where you know you will have no future.
Unajua sisi kama wachungaji
We as pastors,
sasa hivi, kama wewe unaweza kuwa mtamani rafiki yako amekuja na gari na nini,
for example, you can envy your friend who has probably come with a car.
lakini kuna uwezekano kabisa huyo rafiki yako yuko kwenye Lodibar.
But there's a chance that friend of yours is in Lodebar.
Kuna vitu unavitamani kwake na yeye kuna vitu anavitamani kwako.
There are things you envy from your friend, and there are things he or she envies from you.
Kuna mtu ukimwangalia unasema si amekuja na gari nzuri, anaishi sehemu nzuri, lakini akikuangalia pia wewe unasema si Mungu anisaidie kwa sababu huyu ana watoto wazuri, mimi sina hata mtoto.
You can look at someone. You can look at someone and envy their car or their house while they envy or admire your children.
Inafika sehemu unasema yaani namtamani huyu mtu anafanya kazi sehemu nzuri sana.
You may say this person has a great job,
Yeye anakutamani wewe, anasema huyu mtu ana furaha sana.
but they look at you
Yaani akija tu kanisani ana furaha isiyokuwa kawaida.
and say this is a very joyful person. Even when they come to church, they're always joyful.
Kuna watu wako Lodibar lakini huwezi kuwatambua.
There are people who are in Lodebar, but you cannot identify them.
Nilikuwa naongea na mchungaji mmoja,
I was speaking to one pastor,
akaniambia, mtumishi, nina shida kweli kweli.
and he said, Man of God, I have a problem.
Nikamwambia una shida gani? Akaniambia shida sio mimi, shida ni mke wangu.
He said, the problem is my wife, not me.
Nikamwambia shida gani? Akaniambia ni mlevi sivyo kuwa kawaida.
And he said, she is a chronic drunk.
Nikamwambia ulimuoa wakati mlevi? Akaniambia hapana.
And he said, no, I did not marry her when she's a drunk.
Nikamwambia aliokoka? Akasema aliokoka kabisa.
And he said she was born again.
Akaniambia shida yangu ni kwamba kabla ya Jumapili alikuwa anakunywa nyumbani.
He said, my problem is before Sunday, she would drink at home.
Anakunywa nyumbani, namuombea lakini anakunywa anakunywa anakunywa.
I would pray for her, but she still drank.
Lakini shida ilikuja siku ya Jumapili, mke wangu kaingia kalewa.
But the problem, one Sunday, my wife came in drunk.
Yaani mke wake kaja, yuko hapo anatembea.
His wife came very drunk.
Shida aliyokuwa nao mchungaji alikuwa kwenye eneo la Lodibar.
The issue is the pastor was in the area of Lodebar.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa hiyo pamoja na shetani kujua amempa jina la Mephibosheth, akaamua kumpeleka kwenye nchi tofauti,
So along with the devil knowing the name was not enough, he also took them to a different land.
na hiyo nchi inaitwa Lodibar.
And the land was named Lodebar.
Lakini Sauli akamwambia,
But Saul told him,
kamlete hapa ili ale mezani pangu.
David told him, bring him here so he can eat at my table.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kuna grace ya Mungu iliyoko kwa Mungu mwenyewe itakufanya wewe pekee ulioko huko Lodibar uje ukaishi mezani pake, ule mezani pake siku zote.
There is grace. Neema ya Mungu. that will seek you out from Lodebar and bring you to eat at the Lord's table.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Kumbuka kitu kimoja, Mephibosheth na Lodibar.
Remember one thing, Mephibosheth and Lodebar.
Kama kuna kitu ambacho unataka kukumbuka, kumbuka hivyo vitu viwili.
If there's something I want you to remember, it's these two things.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Ndio maana kichwa cha somo nimekipa jina natafuta
That is why the title today is called I Am Seeking Someone, a Person.
Natafuta mtu aje kwa ajili ya familia, aje kwa ajili ya mkoa, aje kwa ajili ya nchi.
I'm seeking a person for the family, for the region, for the nation, for the country.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Listen to me.
Nisikilize.
Katika kila familia, kila familia unayojua wewe, kila familia kuna mtu mmoja ameitwa kwa ajili ya kuwasaidia wenzake.
In every family that you know, there's one person that was called to help others.
Na huyo mtu mnamjua.
And you know that person.
Changamoto ni kwamba huyo mtu amekuwa akipambana kwenye vita kubwa sana.
Challenges that person has been facing, great battles.
Na wakati mwingine hiyo vita inamshinda.
And sometimes he's overcome by those battles.
Ni rahisi sana kama ukiwa na maarifa ukajua utapambanaje kwenye hiyo vita.
It's very easy if you have knowledge that you would know how to conquer those battles.
Na hayo maarifa ndo nakupa mimi. Bwana Yesu asifiwe.
And this is the knowledge I'm giving you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Leo nimeanza tu kidogo.
Today I've started briefly.
Jumapili ijayo tutaenda kwa undani zaidi.
Next Sunday we will go even deeper.
Simama kwa mikono yako. Simama hapo ulipo.
Can everyone please stand?
Muulize tu jirani yako,
Ask your neighbor,
vipi huko Lodibar?
are you in Lodebar?
Kuna mtumishi mmoja,
There was a certain man of God.
kuna couple zilikuwa kanisani kwake, walikuwa Tabora.
There were couples in his church in Tabora.
Kwa hiyo wakahamia hapa, akanipigia simu huyo mtumishi, akaniambia kuna couple imehamia hapo Dar es Salaam, nataka wasali kwako.
They moved here. And he called me and said, I want those couples to pray at your church.
Nikamwambia nawakaribisha.
And I said, they're welcome.
So wakaja wakasali hapa.
They came and prayed here.
Walisali kama mwaka mmoja na nusu.
They prayed for a year and a half.
Na kuna watu wakawa wanakuja kuniambia,
There are people who would come and tell me,
I say kuna couples moja, yani nataka nikikua niwe kama hao.
there's one couple, when I grow up, I want to be like them.
Sio tu mtu mmoja, kama watu watatu wanne wakaja wakanielezea.
Not just one person. About 3 or 4 people said the same thing.
Siku moja, mmoja kati ya wale couple ambaye ni mwanaume akanifuata ofisini.
One person from those couples was a man, came to me in my office.
Akaniambia, mchungaji, kwa kweli nilipofika ni mwisho,
He said, Pastor, I've reached the end.
nataka kuachana.
I want to separate.
Akaniambia miezi 6 sasa imepita, mke analala kwake na mimi nalala kwangu.
He said, 6 months now passed. Me and my wife sleep separately.
Nikawa ninashangaa
And I was shocked
kwa sababu hata watu wanakuja kuiongelea hiyo couples.
because even people speak about that couple.
Kumbe wakifika kanisani
Turns out when they reach church,
wako vizuri kabisa, wakifika nyumbani,
they look like they're so joyful. When they get home,
jina la Bwana libarikiwe.
praise the name of the Lord.
Manake huyo mwanaume anajua kuna sehemu yuko Lodibar
So that man, because that man knew, well, that man was in Lodebar
kwa ajili ya ndoa yake tu.
because of his marriage.
Ndio tumeanza series siku ya leo, tutaendelea nayo Jumapili ijayo.
We've just begun the series today. We will proceed with it next Sunday.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Funika macho yako niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai, kuna watu ambao walishawahi kuvikwa aibu kama ilivyokuwa kwa Mephibosheth. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai, tutakapomaliza series hii, Mungu ukatusaidie tukapate kutoka. Kuna watu wengine wako Lodibar, sehemu ambayo haina kimbilio, sehemu ambayo watu hawana future. Mungu, ninakusihi sana, tutakapomaliza hii series ukapate kutusaidia. Kuna kitu kimoja ambacho tumejifunza, tukaweze kuwapa majina watoto sawa sawa na kusudi ambalo wamelibeba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Kuna watu wengine hata sasa walitakiwa wao wanapitia kwenye ukuu, ukuu kwenye siasa, kwenye aina mbalimbali za ukuu, lakini kutokana na vitu walivyolishwa, Roho Mtakatifu tusaidie, utusaidie sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai. Sante Mungu kwa sababu unafanya. Sante Mungu kwa sababu unatenda. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth la hai ninaomba nikiamini, wote tuseme amen. Mungu awabariki sana.